Asante sana Angela Msangi. Na sasa tunavuka maji kuelekea kule Zanzibar. Mama wajawazito wameshauriwa kutofanya kazi kupita kiasi ili kuepuka kuzaa watoto kabla ya wakati, hali itakayochangia kupunguza vifo vya watoto wanaozaliwa. Hayo yamesemwa na muuguzi mkunga wa hospitali ya Mnazi Mmoja Ruzuna Abdulrahman Hamed wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto njiti duniani huko Zanzibar. Rukia Mputila ana taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Ni matembezi ya kilele cha siku ya mtoto njiti duniani hapa Zanzibar na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa serikali na sekta binafsi. Muuguzi mkunga wa hospitali ya Mnazi Mmoja Ruzuna Abdurahim Hamid ameelezea hali halisi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati mjini Unguja.
Ni watoto njiti hao wakisha kuzaliwa Mnazi Mmoja tunapeleka Mwembeladu, ambao Mwembeladu tunapokea kwa mwezi watoto 18 ambao tunalea pale, then ikisha wanapewa mafunzo ya kuweza kumlea yule mtoto, na halafu anapewa njia za kuweza kumhudumia akiwa nyumbani. Kila baada ya wiki mbili Alhamis anarudi kuja kuangaliwa. Tunamuelimisha mama aweze kula chakula bora, yaweze kutoka maziwa ya kuweza kumsaidia mtoto.
Katika maadhimisho hayo, taasisi inayotoa msaada kwa watoto njiti ya Doris Mollel pamoja na kampuni ya simu ya Vodacom wametoa misaada ya vifaa mbalimbali vya kuhudumia watoto njiti zikiwemo mashine za oxygen.
Kwa sababu tunashirikiana wote kupunguza vifo vya mama na mtoto, hasa kuangalia agizo ambalo limetolewa na Umoja wa Mataifa kwamba kufikia walau mwaka 2025 tuweze kupunguza walau kwa 50% kuzaliwa kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati.
Kampeni hii ya kuwafikia mabinti walioko shuleni, kuelewesha wakiwa katika siku zao zile, na pia kuwapa vifaa, elimu ya uzazi yote katika kipindi hicho. Tumefikia zaidi ya mabinti 10,000 nchi nzima.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Harusi Saidi Suleiman ameshukuru wadhamini hao.
Tunawashukuru, tunawapongeza sana na tunawaahidi kwamba misaada hii mlioitoa itatumika kama ilivyokusudiwa.
Wadau wametakiwa kujitokeza kuchangia zaidi vifaa vya kuhudumia watoto njiti hasa mashine za oxygen. Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.